Kwenda huko.
Nyuma mikono wewe.
Nyuma mkono bwana.
Nitakuelezea Acha wewe just cooperate.
Mkono nyuma.
Ikuwe haraka.
Na hii simu unajifanyanga. Angalia pale. Video iko wapi? Video iko wapi? Siongee. Video iko wapi? Ongea bwana. Aya, ongea.
Video si mimi naweza toa.
Ni nani?
Ni director wangu ndiye anaweza toa.
Director mgani?
Hiyo ni uongo. Ah, wanakudanganya. Wewe Kito, acha kusumbua bwana.
Nadanganya aje?
Unafanya hapa?
Griffin.
Unafanya hapa?
Griffin. Griffin kitoka wapi? Ona cheki Griffin, si mlikuwa mnataka ni ona cheki, si mlikuwa mnataka nitoe video tafadhali.
Tu kujimaliza hapa.
Griffin tafadhali nakuomba. Si mlikuwa ona cheki, si mlikuwa mnataka bana nitoe video zenu. Tafadhali nakuomba tu Griffin.
Utauliwa. Utauliwa.
Cheki guys, mimi nimekaa kwa nyumba mpaka nimechoka. Otis, hebu kama kwanza tuoneshe juu location hadi imenituma na huku. Nimeamua tu nikuje juu manake nimetry my best. Hakuna mtu ananisupport. Kuja leo mtaniita tu venye mnaweza, lakini lazima nipate Kito. Otis. Kidogo last time I came to these places. Check hii. Last time venye tulikam nikikuja na huyo director wangu huyo mwingine huyo director wetu, tulifika hizi place na hizi place zinakanga tu cool. Kwa Tofif nipigie DCI juu alisema DCI naweza mpigia. Pigie tuone juu maana ilikuwa kwa hii simu. Guys, walai mimi nimeshindwa venye ndafanya juu hata support yoyote sioni. Pesa ambayo niko nayo niko na 25,000. Daktari naye anataka 40,000. Mpaka nimeshindwa. So hapa hivi mimi hakuna venye nitaendelea kungoja nikikaa na sijui Kito anaendelea aje, sijui Kito anafanya aje, anafanywa aje, siwezi jua kitu anafanyiwa. So mimi sitaendelea kungoja. I will try my best. Call him. Oti. Unaona video yenye nilitumiwa? Place yenye ilikuwa I get this guy, it was hapa hivi. Juu nimekuja mpaka nimefika hapa hivi. Na hii place ilikuwa hapa. Last time nimekuja na hiyo director wangu huyo mwingine. Tumefika hadi huku hivi na hakuna places yote. I think you guys you saw these things. Najua mliziona mpaka mkaona hii building zote. Kito alikuwa anateswa na hapa hivi. Location ilinileta mpaka hapa hivi. But for now nikijaribu location mpaka haiwezi pata. Nimejaribu kukuja manyo nione. Juu mimi nimeshinda kukaa tu hivyo alone. Najaribu sai hizi siku zenye zimepita si. Guys, sasa nipigie Githinji, DCI Githinji. Juu niliongea na yeye though alisema hayuko Nairobi. But wacha nimjaribu tu nione. Hello?
Hello.
Hello DCI. Hope naongea na DCI Githinji.
Unaongea na yeye.
Okay, na DCI, mi nimejaribu kupigia simu since Since 3 days ago. Na ulikuwa niambia uko around.
Siko karibu, hata sasa siko karibu.
Na Kito nimejaribu kumtafuta, nimejaribu kwa njia zangu zote
Mtafuta?
Mpaka sijampata. Nimeona tu, sijui unaweza nisaidia aje tafadhali. Sijui unaweza kuja tu mpaka penye naweza kuwa kama umefika Nairobi, kama uko Nairobi around, tafadhali tunakuomba.
Umejaribu kunitafuta kwani yako wapi? Tangu unaniambia ni kutoka lini?
Venye nilikuambia story Kito alipotea na bado hajapatikana, ndio nilijaribu kutrack location na niko hapo hivyo penye location ilinileta. Kito aonekani hata kidogo, juu manake hata sasa nikijaribu kupiga simu yake iko off. Yeah. Sasa sijui kama unaweza patikana hata
Hakuna mtu ako na information yoyote kuhusu yeye.
Hakuna mtu yoyote ako na information yoyote. Sijui kama
Alipotea mchana ama usiku?
Kito alipotea ilikuwa jioni. Na msichana ambaye anaitwa Miriam, na hizo video nimeziweka zote YouTube. Sijui kama umeangalia YouTube ya Kito, kama umeona anything venye nilikuambia.
Nimekuwa busy kidogo, sijaweza kuangalia.
Naam.
Lakini hiyo Miriam walikuwa na yeye saa hiyo jioni ilipotea.
Miriam ndiye alimchukua, manake Miriam ndiye alinitumia hizo video na I think nilikuambia kila kitu venye nilikupigia simu. Sasa hii nimejaribu mpaka nimekaa kwa nyumba nimeshindwa venye naweza support yoyote.
Na Miriam pia anasema nini?
Miriam sasa, Miriam yeye haongei. Mimi Miriam nikijaribu kumpigia simu haezi ingia. Lakini yeye akitaka kuniongelesha yeye ndo anapiga simu. But mimi nikijaribu kupiga simu haingii hata kidogo, na anatumia private number.
So hujui mahali yako?
Sijui mahali yako na location, mahali penye niko saa hii ni location ilinileta last time. Nimekaa kwa nyumba mpaka nimeshindwa kitu naweza fanya. Nimeona tu wacha nikuje nione juu manake nikiendelea kukaa siwezi jua kitu anafanyiwa nini mahali penye yako.
Ulijaribu ulirekodi statement polisi?
Nilipea, niko na OB number, niko na kila kitu.
Walikwambia aje? Kusaidia mtu, kupatia mtu akusaidia.
Hawakunipatia mtu wa kunisaidia manake walikuwa kuna askari mwenye aliniambia inafaa nimpatie, inafaa niwapatie kitu kwanza ndo wakuje wanisaidie. Na nimejaribu kwa njia zote, sina kitu yoyote, sina anything. Tafadhali tunakuomba unisaidie, na kuomba tu tafadhali.
Mwenye alipatiwa kesi yako alisema lazima umpatie kitu.
Alisema lazima nimpatie kitu, pesa ya gari ya mafuta. And if kitu yenye alikuwa anaongelea it was around 70K, 70K, it was 68,000, 68,000. Sasa hii ndatoa wapi na sina anything, sina mbele wala nyuma. Ya sina, tafadhali tu.
Na huyu msichana unasema anaitwa Miriam ako wapi sasa? Hakuna mtu yeyote, huna hata namba ya rafiki yake kujua pengine kama mali inaweza kukua.
Hakuna, mimi namba ya Miriam sina yoyote, manake mimi hata sikuwa namjua. Namba yake juu namba yenye anapiga nayo ni private number, ni unknown. Hauwezi mpigia simu, lakini yeye akitaka kuitisha kitu yeye anakupigia.
Kwao nyumbani wapi? Naweza kuwa unajua kwa kina huyo Miriam nyumbani wapi?
Siwezi jua penye hata ako, siwezi.
Namba ile alikupigia nayo ya mwisho iko wapi? Receive.
Miriam namba yake
Anasema ilikuwa private.
Ndo nilijaribu kuambia Miriam, nikijaribu siwezi mpigia simu mimi. Anatumia private number, lakini yeye akitaka kama anaitisha juu for now sasa alikuwa anaitisha, alikuwa anasema nitoe video zenye Kito alichukua, nitoe hizo video kwa YouTube na alikuwa anataka na 500,000.
So nikuulize, anaweza kuwa suspect wa kwanza huyo msichana alikuwa anakitoa?
Huyo ni msichana ambaye ako naye, si eti ni suspect, ni msichana ambaye ako na Kito. Huyo ndo anatesa Kito kwa sahi. Maana ona DCI. DCI sijui kama naweza kutumia video uzione kama hujaona hizo video.
Kwa sasa nimeshikamana kidogo, niko busy sana. Na siko within, so labda after kitu kama one week nikikuja Ndio naweza nikafuatilia hii kesi. Unajua saa hii kuna makesi mingi sana inahitaji tuko very busy saa hii. Lakini sure kama ningekuwa available naweza nikakusaidia, naweza kusaidia kwa sababu Kito ni rafiki yangu.
Sasa kweli tafadhali DCI, ukiniambia one week, saa hizi siku zimepita, Kito anateswa, natumia picha zingine ni kama wanataka kumumaliza, Kito anaumia. Sasa nikiendelea kungoja one week sure.
Ni shida na ni ngumu kidogo kulingana na mahali iko juu hata niko mbali kabisa bana ni commission. Halo.
Hello, Nakupata.
Unanisikia? Unanipata? Ndio nakwambia niko mbali sana, ni commission saa hii na sijakamilisha. Halo.
Hello, nakusikia.
Lakini wacha nijaribu, nikipata nafasi nitakwambia kama inawezekana nikuje nione kama kuna vile tutaweza kusaidiana.
Kanisa. Ni sawa, lakini sasa mimi nimeshinda kitu nitafanya.
Lakini sasa ningekuomba tena urudi kwa hiyo station bado. Uongee na usiwezi uone kama naweza kukubandishia mtu mwenye anafuatilia hiyo kesi, kwa sababu sasa kama ni kitu tunahitaji aje ama unashuku maisha ya Kito inaweza kuwa kwa hatari.
Maisha ya
Inahitaji kushughulikiwa haraka haraka.
DCI, maisha ya Kito iko hatarini. Iko hatarini, si eti nashuku, iko hatarini. Manake video zenye napata hizo video hata si, yani sikai, nimeona tu hata nisikae, nijaribu hata nikuje, hata kama ni mbaya pia ikuwe tu kwangu mbaya, but
Hey, hiyo ni serious, hiyo ni serious sana, lakini shida siko karibu bana. Hiyo ni serious sana na sasa unaona siko karibu, sijui nitaweza kusaidia aje.
Unaweza nisaidia?
Juu saa hii kuna increased number ya crimes. So unapata kupatikana ni ngumu sana, na tena vitu zingine ni complex sana, so kupata nafasi ya kuweza kukuja niweze kusaidia, hiyo ni changamoto sana kwangu, ni changamoto zaidi kwa sababu pia Kito ni rafiki yangu sana, singependa kusikia mambo magumu hivyo. Singependa kabisa akikuwa katika hatari, lakini unanipata, nikipata nafasi kama kuna vile inawezekana nipate nafasi hata kidogo,
Naam.
hata kama ni ya siku moja, nitajaribu vile inawezekana, nione kama kuna vile naweza nikatumia kumsaidia na kumuokoa.
Unaona DCI? DCI?
Eh, nasikia.
Mahali ambapo nipo ni mahali ambapo alikuwa, na hizo video nilikuja mpaka tukafuata location mpaka tukapata penye alikuwa. Niko kwenyewe mpaka nimesimama, nimeshindwa kitu ambayo nafanya, niko hapo penye alikuwa kwenyewe.
Unajua ile kitu uelewi ni moja. Kama ni msichana mmoja walikuwa na Kito, msichana mmoja hawezi kumabduct. So ni kumaanisha kuna watu wengi wako included. Kama sio hivyo, ikuwe maybe ilikuwa setup Kito akajipeleka yeye mwenyewe.
Hayukuwa
Sasa kudefine hiyo ni complex, eh?
Unaona huyo bodyguard mwenye tulikuwa na hiyo security. Security ambaye ndiye alifanya kila kitu.
Pigie saa ingine nione kama nitakuwa nimepata suluhu.
Tafadhali tu.
Lakini kwa saa hii niko mbali tafadhali. Singekataa kabisa kabisa, siwezi kataa. Na ningekuwa na mimi vile naweza kusaidia, ningekuwa nishakusaidia kitambo, lakini ile kitu naweza sema wacha tu ikue, wacha tu tuombe akuwa kwa salama mahali popote yako, nikipata nafasi kidogo nitakuja tumtafute.
Tafadhali naomba tu usaidizi wako tafadhali.
Nikipata nafasi nitaweza kuja tuweze kufanya hiyo follow up, tujue anaweza kuwa wapi. Saa hii niko mbali, niko mbali sana sana sana, niko kazi na nimeshikamana sana sana sana.
Okay, ni sawa DCI, shukran.
Sawa sawa, kuwa na wakati mwema, wacha tu tutarajie mambo itakuwa mbaya kitambo, tuone kama tutapata nafasi.
Okay, ni sawa, asante.
Sawa.
Guys, our people, Kito alikuwa hapa. Alikuwa hapa na si eti nashuku hii place. Ni place alikuwa surely. Hizo vitu zote nimeziona Kito akikuwa hapa hivi. Miriam alikuwa anamkanyagia hapa hivi nikiona na hizo video zenye alinitumia. Why this? Guys, tafadhali tu, tafadhali. Taka support yenu. Mimi sina mbele wala nyuma, sina place, sina kitu yoyote, sina pesa. Alikuwa anashinda akinigombanisha sina pesa, na ni kweli sina pesa, sina pesa, sina anything. Daktari anataka pesa. DCI ndo huyo hayuko, sijui mimi nitafanya aje.
Otieno. Tumjaribu kupigia daktari. Wa. Hello?
Hello.
Doctor.
Yes.
Sasa ni aje?
Yes. Salama kabisa. I'm good and you?
Aki tafadhali daktari, mi nimeshindwa, sina mbele wala nyuma. Tafadhali jaribu kunisaidia. Kito mi ndampata aje? Nimeshindwa, sina mbele wala nyuma. Tafadhali jaribu tu nisaidie. Hizo pesa tajaribu tufikishe.
Eh?
Tafadhali tujaribu tu unisaidie Kito apatikane, hiyo pesa tutafikisha. Tutajaribu tuchange ifike, tafadhali nakuomba.
Sasa ujue mimi nilikwambia kwa simu. Sasa
Daktari, yani ni
mimi nilikuwa nimekwambia the first then hiyo pesa nilikuwa nimekupanguzia 20, siwezi pata ingine na siwezi enda kufanya hiyo kitu tena niende kusema hivi na hivi. So that is my side. Nilisema nimekutolea 20, kwanza nimekulipia 10 kivyangu, hiyo ulipi. Haya, nikasema tena hii 10 nimekutolea, ukileta hiyo 40 ndaongezea yote mimi ikuwe 6 niende nilipe. Unaona, kwa niaba yangu because of Kito is my best friend.
But
Unaona, amekuwa yani rafiki yangu sasa, tuseme hivyo, wa karibu kama my family. So siwezi mwacha kwa matatanishi, mimi nikakae salama kabisa kakangu. Please just understand, just understand me please, naomba tu.
daktari, lakini daktari nikuulize swali moja.
Yeah.
Nita understand aje after Kito na
Eme, nifanye kivyangu wasimutese, but yeah, wakwetu lakini wasimutese, so labda nifanye sasa kimimi, hiyo wasimutese, watulie, unaona. But hivi vitu zingine ni lazima tu, sina uwezo na sina kitu ingine ya kufanya. I think vile nilikuwa nimewambia mwanzo, unaona. Sasa pia mi natafuta tu kama nyinyi, unaona.
So kusema
So I think msimamo, si ati nina msimamo mkali, mi na moyo wa huruma kama mimi sasa, nina moyo wa huruma sana. Siwezi ona kakangu anaumia na nitulie tu niseme "Ah, uwezo wangu kufika pale. Ningekuwa na uwezo zaidi ya hapo, ningewapa usaidizi wa kweli kaka zangu. Kama sasa mi uwezo wangu umefikisha pale pa 20, unaona, siwezi pita hapo because hii ni kazi tu, Elmina ni kazi, naenda kuchukua, nalipa, nachukua vile wataka wewe kakangu.
Nakusikia. Na daktari nikuombe
Na kwa hayo yote ya
yeah, nikuombe kitu moja. Wacha nikuombe tu tafadhali, najua uliniambia but wacha nikuombe tu manake nimejaribu kila kitu na nimeshindwa. Tafadhali tu siapatikane hii pesa tutakupatia. Hata ukitaka daktari tutakuongezea hii pesa.
Unaona shida ni eh? Mimi sio mwenye hiyo kitu, niliwaambia tu, ningekuwa mimi yani kivyangu, hata singemwitia yoyote, ningesema tu nipee 15 ama 10 nikuwekee, but not me my friend, just understand me please. Juu mimi ningekuwa sasa mimi mwenyewe because that man amekuwa my best friend because amenipa watu wengi, tumefanya biashara, tumefanya mambo mingi, so siwezi kataa kumsaidia. Ndio maana yake nimejitolea, nimetoa 20 mbaki hii mng'ang'ane 40, unaona. Ningekuwa mbaya ningesema tulileta 6 na hakuna kitu natoa ama nafanya nataka 60,000 nimesimama hapo hivyo, unaona.
Daktari, daktari tafadhali, mi nimeshindwa, yani nimeshindwa kila kitu manake nyumbani pia ulisikia vile mama alisema hana kitu yoyote, hana anything.
Kakaangu, nikuulize, au marafiki, hamna marafiki yoyote?
Kusikia.
Hamna rafiki? Mimi naonanga watu wanafanya kazi kama hiyo wanakuanga na marafiki, haya wanakuanga na watu wengi sana, so
Daktari,
Mimi yani kivyangu nimefika hapo.
Umeniuliza swali mzuri sana. Tuko na marafiki ndiyo, ila sijaona mtu yeyote ambaye amejaribu kunisupport. Kuna tu wale wenye kuna wale tu wenye wananiambia watajaribu, watajaribu kesho, na the way tunangoja kuendelea kungoja, sijui Miriam anafanyia nini Kito.
So labda
Manake sasa hata pia mimi nimemuogopa mimi mwenyewe.
so labda tufanye hivi, labda tufanye hivi kakangu,
Ah,
labda nikuje
naam. Yes.
niingie live tuombe, au watu wenye huwa wanawahoji. Hata mi nimeanza kwa hoji tu, kuna nilioji nikaona kuna rafiki sijui yake ameposti hapo akasema tuingie live watawasaidia. So labda nikuje tuingie live tu watusaidie, because ni kama mzigo sasa pia kama mimi, si unaona? Juu mimi nimefika mahali nimefika na siwezi pita hapo, sina any kufika hapo, unaona? Juu vitu tunafanyanga inakuanga more than that money, unaona? Tena kitu yangu nimetoa.
Daktari, sasa daktari, hata nifanye aje sasa? Sina uwezo, sina usaidizi wowote kutoka kwako kwa sasa.
Mimi usaidizi wangu sasa ni ngumu kidogo kakangu. Juu mimi kwenye inabidi sasa unielewe. Juu nyie naona kama hutaki kunielewa. Juu mimi mahali nimefikia, mimi nimekuambia tu vizuri, mimi nimejitolea.
Na daktari,
Nitoe yangu 20,000.
Daktari, wacha nikwambie daktari, mahali ambapo nipo sahii ndo penye kitu Miriam alinitumia hizo vitu, ni penye Kito alikuwa anateswa hapo hivyo. Niko hapo hivyo, nimeondoka, nimetoka huko hivyo kwa ofisi, kwa nyumba, nimetoka huko hivyo, nikuja nitafute Kito, manake sipati usaidizi wowote hata kidogo, sipati usaidizi.
Sasa na kitu naye imekuwa sasa ngumu. It's very painful but now sijui sasa nasema nini. Mimi kwenye nimefikia hiyo pesa ndo mimi niko sasa. Sina pesa hii. Ingekuwa sasa kama hiyo kazi ni yangu za hizo madawa
Okay, ni sawa, okay, ni sawa, nimekusikia. Wacha nitajaribu.
Ningekuwa nimeshamsaidia kitambo.
Okay, ni sawa daktari, ni sawa basi, nimekusikia.
Yeah.
My people, hivyo ndo maisha sasa inanipeleka. Nimeshindwa kitu ya kufanya.
Marcus. Wewe Marcus. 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 Nini unafanya hapa?
Griffin,
Nini unafanya hapa?
Griffin, Griffin, kitoka wapi?
Wewe simama hapa. Nini unafanya hapa?
Griffin, kitoka wapi?
Nini unafanya hapa?
Griff, kitoka wapi?
Nini unafanya hapa? Uko na pesa zetu?
Griff,
Uko na pesa zetu?
ona cheki Griffin, si mlikuwa mnataka ona cheki, si mlikuwa mnataka nitoe video tafadhali.
Usinikaribie. Najua wewe unataka tu kujimaliza hapa.
Griffin, tafadhali nakuomba. Si mlikuwa ona cheki, si mlikuwa mnataka bana nitoe video zenyu.
Unataka kujimaliza?
Nenda kuzitoa hata nazitoa sasa hivi.
Okay.
Tafadhali nakuomba tu Griff.
Eh?
Kito si
Siku ngapi? 24 hours tu ndio kitu rahisi. Kama hamna pesa kuja saidi yetu bwana.
Griff, tafadhali si tafadhali tunakuomba tu Griff.
Haya, patikana hapo utaona.
Griff,
Ona, utauliwa.
ona cheki Griff. Tafadhali tunakuomba tu.
Utauliwa.
Okay, wacha. Ona cheki Griff.
We. Guru.
Tafadhali tu Griff, cheki na ona cheki nakuomba tu tafadhali nakuomba.
Usinifuate. Toka hapa.
Griff, tafadhali nakuomba tu Griff.
Utauliwa. Utauliwa. Haya. Usikiangi, wewe si wewe.
Nakuitania.
Otieno bana, huyu si ni Griff kweli surely? Aya, hapana, mimi naenda wallahi, mimi naenda. Otieno, cheki tuende tu tumfuate. Cheki tumfuate tu tujue kila kitu yenye inaendelea. Tafadhali tu tuende.
Marcus, rada.
Ah, we cheki pale.
Rada mzee.
Griffin ameenda hivi. Kuja ni tuende.
Griffin mgani?
Kuja tuende.
Tulia kwanza, tulia kwanza rada.
Cheki. Griff ameenda hivi.
Griffin mgani?
Cheki, Griffin ni mtu mmoja.
Wacha bana, wacha tulia, tulia, tulia.
Wallahi. Cheki, nini?
Angalia place Marcus bana. Wacha hii Marcus.
Griffin
Wacha kufanya vitu peke yako. Wacha kufanya vitu peke yako.
We cheki, Otieno, wewe si umemuona kwa kamba, si wewe achana na mimi kwanza. Cheki, ona, cheki.
Shida ni nini?
Kitoko hii side.
Shida ni Griffin mgani?
Nini kitoko hii side? Kwani Griffin ni nani surely? Griffin ametoka hii hapa hii place hapa hivi.
Marcus, wacha kufanya vitu peke Wacha kufanya vitu peke yako. Wacha kufanya vitu peke yako.
Tulikwambia aje?